Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mimi Mboni Masimba, mkurugenzi wa Chocolate Princess Limited ambao ndio waandaaji wa matamasha ya kishua yale matamasha ya kicorporate, na leo tuko hapa kwa ajili ya Grand Gala Dance. Grand Gala Dance nakumbuka tulizindua wote hapa mwaka jana, tulifanya mwezi wa 10 pale Diamond Jubilee, ilikuwa ni kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ni mwendelezo, lakini tumeangalia tukaona mwezi wa 10 mbali, mwezi wa 8 kuna kitu ambacho kinafanyika kitaifa mkoani Mbeya. Tunasema kilimo jamani, kilimo na burudani. Sidhani kama kuna mkulima yoyote ambaye hapendi burudani, na imani wakulima atakuwa analima, lakini ana kiredio chake anasikiliza Tutatoana Roho, atakuja huku, yani kilimo na burudani. Kwa hiyo theme yetu ambayo tunaenda nayo Mbeya, mkesha wa 8 8 tarehe 7 mwezi wa 8 2023 ni kilimo na burudani, na lengo ni umoja. Najua siku hiyo kutakuwa kuna mabosi wengi sana wako pale, lakini wanakosa sehemu ya kwenda, kwa hiyo waende wapi? Kwa hiyo tukaona you know what, hebu tuende Grand Gala Dance tukafanye kitu. Kwa hiyo tutakuwa pale tarehe 7 mwezi wa 8 2023 ukumbi wa Tugimbe Hall. Kama kawaida jamani, mambo ya kicorporate VVIP, kwanza kuanzia dress code, yani watu wapendeze. Kabla sijakupa list jamani, dress code siku hiyo tumechagua color ni black and red. Unajua tena nyekundu na nyeusi mchanganyiko wake unakuwa mzuri sana. Kwa hiyo tutakuwa na bendi nne. Tutakuwa na bendi kutoka pale pale Mbeya ambayo ndio wenyeji wetu ambao wanaitwa Mwailubi Band. Kwa wale wakazi wa Mbeya najua wote mnaijua Mwailubi Band. Na pia tutakuwa na bendi yangu pendwa, mimi na wanasema nasema ukweli, napenda sana, wanajua naipenda sana Msondo. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo Ngoma.
Hata mimi napenda Msondo.
Umeona eh?
Tutatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Ya Rabbi.
Hatari kabisa Christian Bella.
Mali ya baba.
Mali ya baba inanitoa roho, bora nikae pembeni, ninusuru roho yangu, roho yangu mimi, ninusuru mama, roho yangu mie Bella, tutatoa na roho ya Rabbi.
Ni nusuru roho yangu mimi. Asante.
Cha muhimu ni tunaongelea show yetu kubwa ambayo ni mkesha wa 8 8, sikukuu ya wakulima ambao tutaifanyia ndani ya Mbeya. Wanangu wa Mbeya, muda mrefu hatujakutana, yani kuanzia Iringa tunapanda hivi Makambako nini Tunduma. Kwa hiyo naomba ujumbe wafikie watu wote wanaopenda burudani. Nafikiri kuanzia Tunduma huko watasogea pale Mbeya, Tugimbe, to enjoy good music, bendi ni nyingi, tuje tukeshe pamoja kwenye kuamkia 8 8. Nashukuru pia dada yangu, rafiki yangu Mboni, tumekuwa karibu kitambo, ana fight sana pia kujaribu kusupport sanaa. Unaona, na kama hivi kuandaa event kama hizi ni moja ya sehemu za kusupport sanaa yetu. Kwa hiyo tunakuombea Mungu akuongezee, akuzidishie, akuongezee, akufungulie milango ile tufanye zaidi, tuzidi kufanya zaidi na hapa. So sisi kwa upande wetu zaidi nafikiri ni burudani tu, tumejiandaa vizuri, burudani itakuwa ya kutosha na bendi ni nyingi. Kwa hiyo pale itabidi watu wafike mapema kuanzia saa 12 kwa sababu bendi ni nyingi. Kwa hiyo ukichelewa unaweza kukosa raha. Kwa hiyo kuanzia saa 12 watu wasogee pale, tutatia timu mapema pale. Mimi naingia pale Jumapili. Kwa hiyo nitaingia pale Jumapili ambayo itakuwa tarehe 6.
Shukrani sana kwa mwaliko huu wa leo katika kikao hiki kizuri kabisa. Kwa upande wangu ni jambo zuri tutakalolifanya kama Twanga Pepeta huko ndani ya Mbeya hiyo tarehe 7 mwezi wa 8. Grand Gala Dance sio ngeni kwa Twanga Pepeta, ni kitu ambacho tulishakifanya hapo nyuma, na wale ambao walihudhuria onyesho lile nafikiri walipata burudani nzuri sana. Na hiyo burudani nafikiri tunaihamishia huko ndani ya Mbeya hiyo tarehe 7 mwezi wa 8. Kwa hiyo kitu ambacho Napenda kuwaambia wapenzi, washabiki wa bendi zote, washabiki wa Twanga Pepeta, hususan bendi yetu, huwa sisi hatufanyagi kitu cha mchezo mchezo tukikutana na bendi zingine zingine. Huwa tunaweka kitu sahihi kabisa kwa wapenzi wetu, na tutapiga nyimbo ambazo zile nyimbo ambazo kali watu wanazozitambua, kwa sababu wakazi wa Mbeya wanaijua Twanga Pepeta jinsi ilivyo.